Unavyowaona watoto hawa wamekupokea kutoka kule barabarani, ni kwamba wana furaha isiyo kifani. Tumekuwa na changamoto ya maji kwa muda mrefu, lakini hiki ulichokifanya, Mungu ndiye anayejua wanafurahi kwa kiasi gani, na wewe utapata thawabu kwa kiasi gani. Kwa niaba ya manispaa ya Morogoro, nikushukuru sana. Leo utazindua visima viwili, lakini watu wako wametujengea visima 11 katika mashule mbalimbali. Si jambo dogo hili. Visima 11 vimeshajengwa, si jambo dogo. Tunakushukuru sana, asante sana. Visima hivi vyote vimejengwa kwenye maeneo ya shule za sekondari. Shule ya primary iliyoamlia kisima ndiyo hii hapa, na shule hii kama ulivyoambiwa ina jumla ya watoto 3,000 na kidogo, ni wengi sana. Naomba nikushukuru sana sana kwa niaba ya manispaa ya Morogoro kwa hii kazi iliyofanyika. Sisi wana Morogoro, wananchi kwa ujumla, pamoja na mheshimiwa mbunge wetu, tunakushukuru sana sana sana. Shule hii unayoiona kwa kipindi cha miaka 9 ndiyo inayoongoza kwa kufaulu kwa shule za serikali. Si jambo dogo unavyoona watoto hao. Ninaomba nikulilie kilio kimoja. Watoto hawa ndio wanaongoza kwa kipindi cha miaka 9, wanafaulu, wanakwenda sekondari. Tunayo shule inayoitwa Mazimbu Sekondari, ndio wanakwenda watoto hawa. Ukiangalia shule ile ya sekondari, watoto hawa wakienda, ule ufaulu unaotoka hapa unakwenda kubadilika. Sasa kwa nini wale watoto shule ile wanayosoma iko maeneo ambayo sio mazuri sana? Tunatamani sana sana ile shule ingejengewa fence, na hili nikuombe sana balozi, niko chini ya miguu yako baba. Shule ile kwa kweli inahitaji ijengewe fence ili ufaulu tunaotoka nao hapa uendelee mpaka kule sekondari. Ikikupendeza uone hivi vipaji ambavyo tunavitoa hapa ambavyo vinaongoza kwa miaka 9 na wataendelea kuongoza. Kwanza umewachochea kwa kuwapa maji, kwa hiyo hili na uhakika litaendelea, wataendelea kufanya vizuri zaidi kwenye masomo yao. Lakini wakitoka sasa wanaanza kupotea kutokana na mazingira ambayo wanayakuta kule sekondari. Uelewe tu kwamba sisi manispaa ya Morogoro tunashukuru sana serikali ya Uturuki, tunakushukuru sana wewe mwenyewe kama balozi wa Uturuki. Asanteni sana kwa haya yote ambayo umetufanyia, lakini bila kusahau hilo nililosema kwangu, watoto wazuri wana elimu nzuri, lakini tunakwenda kuwapoteza kutokana na mazingira wanayosoma kule sekondari.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa kuendelea kushirikiana na Tanzania, kwa kuendelea kushirikiana na wilaya yetu ya Morogoro. Lakini wapongeze sana taasisi yetu ya EGG kwa kuendelea kuwapigania watu wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla, kwa namna ya miradi mnayopewa mnafikisha, kwa sababu kupewa mradi jambo moja, kuufikisha jambo la pili. Ni kweli mliona kuna uhitaji wa uchimbaji wa kisima katika shule yetu ambao wanafunzi takriban zaidi ya 3,000 walikuwa wanakosa huduma ya maji. Mngeweza kuchimba visima katika maeneo yenu ama kwenye majumba yenu, lakini kwa kadri mnavyowiwa na changamoto za watu wa Morogoro, mmelieleza tatizo, mmepeta msaada, hatimaye leo tunaenda kunufaika na kisima kikubwa chenye urefu usiopungua mita 70. Makofi sana kwa EGG. Niwapongeze sana EGG, endeleeni na moyo huo huo wa dhati wa kuhakikisha mnaunganisha watu wa Morogoro kwa dhamana mliopewa. Nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa kuendelea kutusaidia watu wa Morogoro. Nimepewa taarifa mmechimba visima vingi zaidi ya 100. Kwa shule tumechimba visima zaidi ya 11. Kwa niaba ya wilaya yetu ya Morogoro tunawashukuru sana. Na ile iliyoomba mstahiki meya, mmeiona hii population ya wanafunzi hawa wakimaliza.
Tunategemea shule ya Mazimbu Sekondari. Shule yetu pale ina changamoto ya uzio au fence. Niungane na mstahiki meya kuomba jambo hili ili ufaulu unaotoka hapa kwa shule yetu ya Mazimbu kufanya vizuri, basi wakienda sekondari ufaulu huu usisuesue. Ile changamoto ambayo tumeiona ya uzio pale, tunawaomba sana jambo hili mlipokee, na kwa usikivu wenu na kwa ushirikiano wenu na wilaya ya Morogoro, jambo hili litakwenda vizuri. Kwa niaba ya serikali, mimi ninahakikishia ushirikiano wa dhati kabisa, iwe usiku iwe mchana, tutashirikiana kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wa wilaya ya Morogoro. Morogoro oye! Dr. Samia oye!
Mheshimiwa Balozi, naomba kutambua uwepo wa ndugu zetu kutoka JAI. JAI ni taasisi ambayo inashughulika na kuwahudumia wagonjwa mahospitalini. Wao kila siku wanachangana shilingi 100 100, wanakwenda mahospitalini kuwasaidia wagonjwa wasiojiweza, wanawalipia gharama, wanawapa nguo, na wale ambao wanakuwa wameshindwa kuwatoa maiti zao waliofariki wanawasaidia kuwazika. Balozi, tunakushukuru sana na tunakushukuru wewe kipekee, lakini tunakushukuru kwa niaba ya serikali ya Uturuki ya Mheshimiwa Recep Erdogan. Ukiiangalia Tanzania na ukiiangalia Afrika inang'ara kwa kweli kwa sababu ya misaada kutoka Uturuki. Changamoto ambazo sisi tunaziona katika shule hizi, kwa sababu tuna zaidi ya miaka 10 tukifanya miradi hii ya maji, miradi mbalimbali ya kuwasaidia wanafunzi wanaotoka mbali na shule, tunawasaidia misaada ya baiskeli za kuendea shuleni, tunawasaidia vyakula hasa wanafunzi wa boarding na misaada mingine midogo midogo. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Naomba nitamke sana kwamba tumekuwa tukishirikiana sana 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 na shirika la Rehema Foundation ambao wamekuwa ndio wanaotuconnect na ndugu zetu wengine na mashirika mengine kutoka Uturuki. Viongozi wangu hasa meya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye tumepata bahati kubwa sana. Sisi tumekuwa ni watu wenye bahati kama AGG Tanzania. Mkuu wa wilaya Mheshimiwa Msando alipokuja hapa kwa mara ya kwanza, hafla yake ya kwanza ya NGO alisimama na sisi. Leo hii Mheshimiwa pia aliyoondoka Rebeka pia kwa mara ya kwanza anasimama na NGO, alisimama na sisi. Na leo hii kwa kibahati kabisa ya kipekee kaka yangu Musa Kilakala amekuwa na sisi. Mkuu wa wilaya hoye! Bahati kubwa tuliyokuwa nayo, nataka niwaambie viongozi wangu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa meya, bahati kubwa tuliyokuwa nayo, Mheshimiwa balozi mmemuomba kitu kama vile mmemuomba kwa wakati wake. Tumemwomba Mheshimiwa balozi atusaidie fence ya shule ya sekondari Mazimbu ambayo imeungana pamoja na shule ya sekondari Kihonda. Zote ziko barabarani, wanapata ghasia nyingi na kwa kweli ni hitajio kubwa. Lakini Mheshimiwa balozi ameambatana na wahandisi ambao ndio wako hapa nyuma. Mimi nadhani kama vile kesi imefikishwa kwa mhusika kabisa. Napenda kusema tena kwa mara nyingine kuwashukuru sana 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 serikali ya Uturuki kupitia kwa Mheshimiwa balozi kwa ajili ya kutufinance kisima hiki ambacho wanafunzi hawa miongoni mwao hasa wasichana wakifikia wameshika katika umri washakuwa ni wakubwa. Kuna wakati maji hamna shuleni, wanachagua aidha niende shuleni au nibaki nyumbani nijistiri. Kwa hiyo kisima hiki ni stara kwao.
Najua maji ni muhimu sana. Maji safi ni muhimu sana. Mimi daktari by profession. Najua ni kwa nini maji safi ni muhimu. Elimu ni muhimu sana. Kisima maji katika shule ni muhimu nyingi sana sana. Shukuru sana Rehema na EGG na wilaya Morogoro leo siku leo organize hii ni kisima maji, lakini tunaomba na Wanafunzi, jumla wanafunzi, na kazi iendelee na kazi sana, lakini mimi Muhehe, tunaomba Iringa, tunaomba Chief Mkwawa. Kwa nini Chief Mkwawa? Mimi Muhehe, lakini tunapenda Tanzania nyingi sana, na najua elimu katika Tanzania muhimu nyingi sana. Vijana kubwa, yani ziada 30 milioni, ziada 30 milioni vijana na wanahitaji na elimu. Elimu maana na shule, elimu maana na mwalimu, elimu maana na karatasi, elimu na mwalimu na nyingi sana.
Wale ambao watakaoibadilisha Tanzania ni nyinyi. Kwa hiyo kama mtasoma vizuri na mkasikiliza vizuri masomo yenu, mtaibadilisha Tanzania na itakuwa nzuri sana baadaye. Tanzania ni miongoni mwa nchi tajiri sana, lakini wale ambao watakaoweza kuleta na kudhihirisha ule utajiri wa Tanzania basi ni nyinyi, inahitaji watu. Kwa hiyo watu ambao anawazungumzia hapa ndiyo nyinyi wanafunzi. Kuhusiana na ombi ambalo limetolewa na mstahiki meya, amelipokea, atakwenda kuliangalia. Leo tupo na wageni wetu wanne ambao wote ni mainjinia, ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamehitimu katika vyuo vikubwa vikuu vya Uturuki. Kuna mmoja yeye ni mhandisi wa kompyuta, mmoja yeye ni mhandisi wa electronic. Kwa hiyo pia wamekuja kutafiti mambo gani ambao wanaweza kuyafanya kwa ajili ya kuisaidia Tanzania. Kwa hiyo anaamini ya kwamba kama mtafanya bidii zaidi, nyinyi sio kwa ajili ya Tanzania peke yake, mtaweza kuiinua hata dunia ikawaona.
Shukuru sana tena na Rehema na Ijiji na wilaya mkuu na mayor na principal. Inshallah tutaonana tena. Hongera sana for your success. Asante.